Mkazingatie vema mafunzo mliyoyapata. Aidha, mjiepushe na mambo ambayo yote yanaweza kuzuia kufikia ndoto zenu, ikiwemo moja, matumizi ya madawa ya kulevya kama vile bangi. Msitumie madawa ya kulevya, na nyie muwe mabalozi wazuri wa kupiga vita matumizi ya madawa ya kulevya. Mungu awape nini? Mmaliza form 6, mmepata bahati, mmekuja hapa, nenda katimize ndoto zako vizuri. Lakini la pili, vitendo vya kiuhalifu na rushwa. Mkajiepushe na makundi yenye nia ovu ya kiuhalifu ikiwemo wizi, ugaidi. Leo hapa mmetoka mikoa mbalimbali, mnahitimu, mmetoka mikoa mbalimbali, mmeiva, ni askari wa akiba. Hivi sasa huko mitaani kulianza uhalifu Panya Road, si mmesikia? Ilianza Dar es Salaam kwa wiki iliyopita, na jana tumesikia Dodoma nako kuna Panya Road. Kwa hiyo inawezekana na mikoa mingine, na nyie mnaenda huko, ni askari wa akiba, mkatoe ushirikiano katika mitaa yenu kokote mtakaporudi, uwe mtaa wowote, katika mkoa wowote, tukapambane na vikundi vya uhalifu. Kwa nyie nilivyowaona, Panya Road wataweza? Panya Road wataweza? Kwa hiyo mkoa wote utakaoenda wana majina tofauti tofauti. Mbeya wana jina lao, Dodoma ndo wao, sio wanaitwa nini walioibuka jana, hapa Dar es Salaam Panya Road. Lakini niwahakikishie na wananchi mlioko hapa, hatutomchekea mtu yoyote, hatutocheka na kijana yoyote kwa umri wake eti ni mdogo, tutashughulika naye. Na mimi niwaambie, mtu aliye na panga lazima umtafutie silaha iliyo kinzani yake. Utachukuaje? Unaweza ukachukua panga ukiwa na panga? Aliye na bisibisi utamnyang'anya na wewe ukiwa na bisibisi? Kwa hiyo maana yake na nyie mmejifunza. Mtu akiwa anatumia silaha ndogo unatumia silaha kubwa. Kwa hiyo Panya Road tutatumia silaha kinzani nayo kuwasafisha katika mkoa wa Dar es Salaam. Na juzi nilitangaza kila mzazi akipotelewa na kijana aende vituo viwili tu, kituo cha polisi au hospitali. Hospitali kuna Mwaisela, maana lake labda wananchi wamempiga, yuko pale, na zile hospitali kubwa kubwa waende huko. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba mtakapokwenda kule, haya mliofundishwa kupambana na uhalifu, nyie bado wabichi kabisa, damu zinachemka. Tunaongeza nguvu kubwa katika mitaa huko, katika mikoa yenu, mkapambane na vikundi hivyo vya kiuhalifu. Lakini pia matumizi mabaya ya mtandao, nawasihi sana mtumie vyema mitandao ya kijamii bila kuharibu maadili ya Kitanzania. Aidha, msisambaze mambo ambayo yana maudhui ya kuvunja sheria za nchi. Tunaona watu ambao wanatumia vibaya mitandao, lakini hatutarajii kuwa na kesi ya askari aliyetoka hapa akaingia katika kesi hiyo.
Mafunzo haya mliyoyapata, mmekuwa tayari kutumikia na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmeshafahamu dhana ya uzalendo, umoja, Mshikamano, ukakamavu na kujiamini. Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu. Vijana mnaomaliza mafunzo, nitoe rai kwenu. Nidhamu ndio ikawe silaha dhidi ya jukumu lolote litakalokuwa mbele yenu. Ni wasihi yale yote mliojifunza na uaminifu mlioonesha mbele ya wakufunzi kipindi chote cha mafunzo yenu mkayaendeleze na mkawe mabalozi wazuri kulitangaza Jeshi la Kujenga Taifa. Jeshi la Kujenga Taifa linaendelea kuamini kiapo cha utii mlichoapa leo hii mbele ya mgeni rasmi ni ishara tosha kuwa taifa limewekeza sehemu sahihi na kwamba taifa litaendelea kuwa salama katika vipindi vyote kwa kuwa lina vijana waaminifu na wenye uzalendo. Jambo muhimu pia la kuzingatia ni kutunza afya zenu, kwani afya ndio msingi na mtaji mkubwa kwenu. Mjiepushe na ulevi, utumiaji wa madawa ya kulevya na vinywaji vyenye kuhatarisha afya zenu. Kama alivyotoka kusema mkuu wa chuo hapa, mlifika mkiwa salama na mnaondoka nyote mkiwa salama na mkiwa mna afya njema. Zaidi mmeongeza ukakamavu. Kwa hiyo mwende mkatunze afya zenu, kwani taifa linawategemea sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kutumia fursa hii tena kuwasisitiza vijana waende wakalitumikie taifa letu kwa juhudi na weledi mkubwa. Ni vyema kila mmoja akajiuliza atalifanyia nini taifa kabla ya kuuliza taifa litamfanyia nini. Wakati huo huo wakitekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kazi iendelee.
Funzo waliopata pamoja na changamoto walizozitaja, lakini ninawahakikishia kwamba muda uliokuwa ukichukuliwa kwa ajili ya kuangalia kwenye mitandao namna ambavyo wataweza kuapply vyuo vikuu na nini, sisi kama uongozi tulijaribu kutenga tena muda wa ziada. Baada ya kuishia saa 11 walikwenda mpaka saa 2 usiku kwa ajili ya kufidia kuhakikisha kwamba silabi inakamilika kama ilivyotarajiwa. Kwa hiyo nipende kusema kwamba vijana hawa wameiva na wako tayari, kwa sababu baadhi yao walikuja hapa wakiwa hawajui hili wala lile. Mtu hajui kutandika kitanda, mwingine anakuambia hajui kuosha chombo, mwingine hawezi kufagia. Lakini sasa hivi vijana hawa wanafagia, wanatandika vitanda. Wengine walikuwa na aibu ya kupata chakula, lakini wengine jana walizawadiwa na afande hapa kwa sababu ya kubasti. Wengine wamekuja kama kuku wa kizungu, hajui mbinu mbalimbali, lakini baada ya kujifunza wengine wakajitokeza tena kuwa watu wa kudoji, yani kukwepa. Ukimtafuta uweze ukampata. Wapo wote hao. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba vijana hawa sasa wanajitambua, wanajielewa, wanaweza kufanya kila kitu, na niwahakikishie kwamba wazazi watakapowapokea watayaona mabadiliko makubwa. Tumeweza kuona hapa walivyokuwa wanafungua silaha na kuzifunga. Wanajua namna ya kuitumia silaha, wanajua namna ya kutumia muda. Kwa hiyo hawa vijana wanajiamini hivi sasa, wanajua kuwa mtu hasa kijana wa Kitanzania anayejihusisha na ulevi, madawa ya kulevya, kuvunja sheria za nchi, kuwa na kiburi, jeuri, tamaa, udanganyifu, uchochezi, kukata tamaa pasipokuwa na sababu na mambo mengine yote yasiyokuwa na hali ya kuendana na mila zetu za Kitanzania, huyo ni mtu mpumbavu na astahili kupewa madaraka yoyote. Lakini hapa nakuhakikishia Mheshimiwa mgeni rasmi kwamba watu wote hawa ni waelevu, ni watu makini na wako tayari kulitumikia taifa la Tanzania.